Mungu ambaye amenipa uhai na ambaye amekupa uhai ya kuwepo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie Mungu makofi mengi sana. Nafasi ya pili, nimshukuru kwa kumwona mchungaji. Mchungaji, karibu sana. Mungu akubariki sana. Anakumbuka tulipowasiliana siku ya kwanza, alinipigia simu akaniambia naomba uende kule Rongai. Nafikiri ile kipindi alipoenda nyumbani. Niambia naomba uende kule ukatoe huduma, na ndipo walipowasiliana na mchungaji Tengecha. Ndio kipindi hicho akaniambia kwamba naomba Jumapili hii ukawepo pale kuhubiri neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tangu kipindi hicho nimekuwa hapa na Mungu amenipa Wakristo ambao ni wazuri. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumshangilie, tumpokee mchungaji kwa makofi mengi. Leo ni siku ambayo tumesoma kwamba ni siku ambayo tulikuwa tunafunga kama kanisa. Wangapi wako pamoja na sisi katika hilo? Ni wachache. Mungu nirudie tena, wangapi tumefunga leo? Yeye mchungaji alikuwa hajui, kwa hiyo nishangae hivi. Kwa nashukuru kwa kuwa waaminifu. Tumepanga kwamba ni siku ya kufunga, na hata wale ambao tumewasiliana na wao tuliwaambia kwamba tunafunga, na Mungu ameweza kutujalia tena hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga sio rahisi. Wangapi unajua ni rahisi? Ni ngumu sana, lakini tunawezeshwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa tungeongelea kidogo kuhusiana na maombi, kwa sababu tuko katika maombi leo. Tungeongelea kuhusiana na neno maombi, tujue maombi ni nini, lakini tujue ina maana gani na kwa nini tunaomba, ili tunapokwenda kuingia kwenye maombi, tutahubiri kwa muda mfupi sana. Tunapokwenda kuingia kwenye maombi tuweze kuongea na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kulingana na neno la Mungu, neno maombi, tunaweza tukasema maombi ni njia ambayo mwanadamu hutumia kuweza kuwasiliana na Mungu ama miungu yake anayeabudu. Nirudie, ni njia ambayo mwanadamu hutumia kuwasiliana ama kuongea na Mungu ama miungu yake anayeabudu. Kwa nini tukamweka Mungu na miungu? Kwa sababu kuna watu ambao zamani, hata ukiangalia, kuna watu walikuwa wanaenda kuabudu kwenye miti, wanaabudu kwenye mawe, wanaenda kuabudu, wanafanya ibada mbalimbali kumwabudu mtu, wanafanya ibada ya maombi. Kwa hiyo kama ni njia ya maombi, ni njia ambayo mwanadamu anatumia kuwasiliana na Mungu. Uwe na uhakika kwamba ili uweze kuongea na Mungu wako popote ulipo, lazima utumie njia hii ya kuomba. Ili uweze kwenda kuomba mashetani wako ambao unawaabudu na kuwatumikia. Hata ukiangalia wale ambao wanaenda kwa waganga, na wao wanaenda kwa njia ya nini? Kwa njia ya maombi. Wanasema nina shida hii, naomba unisaidie. Na tatizo hili, naomba unisaidie. Unatoa na sadaka zako kwa mashetani. Kwa hiyo hii ni njia ambayo inakupa kuongea na Mungu wako ama kuongea na yule Mungu ambaye unamwabudu. Kwa hiyo tukiongea kama sisi ni Wakristo, sisi Wakristo ambao tuko hapa, hii ni njia ambayo inatupeleka kuongea na Mungu. Kwa hiyo ujue maombi ni njia ambayo inakupeleka kuongea na Mungu. Lakini pia maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mawasiliano kati ya nani? Mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo ili uweze kuongea na Mungu lazima utumie njia hii ya maombi. Ili muweze kuwasiliana na Mungu na Mungu aongee na wewe na Mungu akupe majibu ya maombi yako, ni lazima uwe katika njia hii ya maombi. Mtu ambaye hayuko katika maombi sio rahisi Mungu aweze kuongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Hana.
Alikuwa hapati mtoto. Alipokuwa hapati mtoto, aliweza kusogea mbele za Mungu, akamwomba kwa muda mrefu sana. Lakini katika kumwomba, kuna mtu ambaye anamkejeli kejeli huko nyuma, anamwambia wewe huna watoto, unatupigia kelele. Mpaka mume wake akamwambia ni kama umelewa, kwa sababu alikuwa anaongea maneno ambayo hayaeleweki. Unajua, unapokuwa katika maombi unaweza ukazama kwenye maombi mpaka ambaye uko naye hapo hasikii unachokisema. Kwa nini? Umezama uko ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Hana akasogea mbele za Mungu akaongea na Mungu. Asingekuwa anaomba, asingekuwa anahudhuria katika kanisa kumwomba Mungu, asingekuwa anaamka na kumwomba Mungu, Mungu asingempa huyu mtoto anaitwa Samueli. Lakini kupitia maombi yake aliyokuwa anayaomba, kile ambacho hakiwezekani kimewezekana kwa Hana, akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie huyo Mungu aliyemjibu Hana. Maombi pia ni daraja, ni bridge tunavyofahamu. Kwa hiyo kama ni daraja, ujue katika mto sikunakuwa na huku na huku, hapa katikati kuna bonde kubwa napitisha maji, pengine halina maji. Kwa hiyo sasa kama ni maombi ni daraja, inakuwa hivi, manake daraja liko hivi, katikati ni hivi, kwa hiyo inakuwa hivi. Mtu sinaweza kupita hapa ukavuka kwenda ng'ambo nyingine. Kwa hiyo maombi ni daraja, na daraja hilo linakupeleka karibu na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo maombi yoyote unayoyaomba ni daraja la kukufikisha kuongea na yule ambaye unaongea naye, ambaye ni nani? Na Mungu. Kama hakuna maombi, huwezi kuvuka kutoka hapa kwenda ile ng'ambo ambayo Mungu yupo. Kwa hiyo inakupasa uingie katika maombi, uzame katika maombi ili uweze kumfikia yule ambaye unataka kuongea naye. Kwa hiyo kama unataka nyumba, huwezi kupata ukiwa umekaa hivi. Unapata wakati ambapo umechukua nafasi ya kuomba, upate muunganiko na yule unayemuomba ambaye ni Mungu wako, umwambie Mungu, nahitaji unipe pesa za kujenga nyumba. Unapomwambia hivyo kupitia maombi ambayo imekuwa sasa ni njia ama daraja, Mungu anakuwa na nafasi ya kuongea na wewe kwa sababu mawasiliano yako na yeye yapo sawa. Kwa mfano, unaweza ukampigia mtu simu na hapatikani, unaweza ukampata, unaweza kuongea naye, lakini simu yako ikawa na credit ukampigia, si unampata? Bwana Yesu asifiwe. Nataka mnielewe vizuri. Kwa hiyo kuna kitu kinachosababisha umpate yule ambao ni nini? Ni credit yako, si ndio? Ndio inafanya umfikie yule ambaye unamhitaji. Kwa hiyo na wewe ili uweze kufanikiwa katika yote ambayo unayaomba, unahitaji maombi yatakayokufikisha kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Mungu kwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwa na uhakika kwamba maombi ni daraja ambalo linakuunganisha Mungu na kuunganisha wewe na Mungu wako. Kama ni unaabudu miungu mingine, inakuunganisha huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi ni silaha. Maombi ni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kipengele niache kidogo, tutairudia pale mbele. Lakini ili uweze kuwasiliana na Mungu, ni lazima moyo wako uwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Ili sasa tuseme kuna maombi yako umeyapanga ya familia, ya kanisa, ama maombi yako mbalimbali, ili iweze kumfikia yule, lazima uhakikishe kwamba uko safi wewe mwenyewe, moyo wako ni safi, njia zako ni safi, ili uweze kumfikia yule ambaye unaenda kumuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, umekosana na mtoto wako ama umekosana na mzazi wako, nitumie hiyo Kiswahili, umekosana na mzazi wako, ukafika wakati ambao unahitaji msaada wake, utadhubutu kwenda kwake na umekosana na yeye? Utaenda tu kumnyokea kwamba baba, naomba unisaidie kitu fulani? Utaweza? Hautaweza. Kwa hiyo kuna kitu kilichoko hapo katikati ambapo lazima kifanyike ili mawasiliano yenu na nani na huyo baba yako yawepo sawa, ili unapomwambia baba, naomba unisaidie kitu fulani, aweze kukupa, kwa sababu mawasiliano yako vizuri.
Na kitu hicho ambacho kinatakiwa kiwe hapo katikati ni msamaha. Huwezi kukosana na mzazi alafu unaenda tu kumwambia nipe sijui nipe nini, hapana. Huwezi kukosana na mtu yeyote ambaye unaenda alafu unaenda kesho kumwambia nisaidie, nisaidie. Hapana. Kuna msamaha lazima utangulie ili unapokwenda kumwambia kitu akuelewe. Kama hakuna maelewano hapo, hawezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ili na sisi Mungu aweze kutusikia, ili na sisi Mungu aweze kutujibu maombi yetu ambayo tunamuomba, ni lazima mioyo yetu iwe na msamaha. Soma kitabu kile cha Yohana, Mathayo 6:14 na 13 na 15. Mtu mmoja asome tu kwa sauti. Mathayo 6 mstari wa 14 na mstari wa 15. Ukipata somo. Mathayo 6:14 na 15.
Inasoma
Amen.
14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha lazima uwepo. Hakuna maombi au hakuna mtu anaweza kujibiwa wakati yuko katika uchafu. Ni lazima uhakikishe, ili Mungu aweze kukujibu maombi yako, lazima usamehe mtu aliyekukosea. Kwa hiyo, ili Mungu aweze kujibu maombi yetu ambayo tutayaomba leo, ni lazima tusamehe wote waliotukosea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie nisamehe kama nimekukosea, nisamehe makosa yangu. Geukia upande mwingine, si anakuona na unajua umekosana na nani? Mwangalie, alafu mwambie nisamehe makosa yangu. Amekusamehe? Hebu tangaza msamaha basi. Hebu sema nimekusamehe. Umemsamehe kweli? Hautakumbuka baadaye. Hata ukienda nyumbani utakaa tu unasema nimemsamehe, lakini Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaamini kwamba hata Mungu hapa ametusamehe kwa sababu tumeongea kwenye nyumba ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ole wako wewe ambao haujasamehe na amekuomba msamaha, dhambi zote ambazo zilikuwa juu yake zinakuja zote kwako. Si umekataa kusamehe? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndiyo kawaida ya Mungu. Anasema ukimwomba msamaha akakataa, tafuta watu nenda nao, mwambie tena nisamehe. Akikataa, tafuta wazee wa kanisa, mwambie kwamba unisamehe. Akikataa, bali uovu wote unakuwa nani? Wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka umejisafisha moyo wako. Sisi tunaamini ya kwamba sisi kama Wakristo maisha yetu ni ya mwanga na maisha yetu yana nuru ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ili uweze kujibiwe maombi yako, ili uweze kujibiwa maombi yako, kuna mambo kadhaa ambayo lazima ufanye. Jambo la kwanza, lazima uombe kwa malengo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini hapo tunaelewana. Uwe na malengo kamili na kitu chenye maana ambayo unaenda kumwambia nani? Mungu. Huwezi kuja tu hapa kanisani unaomba tu, unaomba tu, unaomba. Haijulikani unaomba nini, Mungu hajui hata unaomba nini. Hujaweka vitu ambavyo unamuomba. Lazima uombe kwa malengo kwamba Mungu, nahitaji unisaidie mwaka huu. 1, 2, 3, unampa. Kwa sababu gani unamuomba hivyo? Unampa sababu za kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi mwambia Mungu, kuna siku nilikuwa namwambia Mungu jambo fulani. Sasa kuna nyumba nilitaka nijenge siku hiyo. Nikamwambia Mungu, sasa nisaidie nipate nyumba. Nikafikiria kwa nini namuomba anipe nyumba? Nikasema, nikatoa vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike. Ili fulani akija akae, ili sijui fulani akija sijui alale. Nikawa naongea tu kifupi kumueleza sababu za kuomba ile nyumba. Huwezi omba kitu alafu huna sababu.
Unamwambia Mungu nipe gari, alafu akikupa unafanya nini? Lazima umwambie, mpe hoja ambazo zinamfanya kweli akisema kweli ana mawazo mazuri, kweli atafanya kazi yangu vizuri. Kama anaomba gari ili abebe Wakristo walete kanisani, kama anaomba gari ili wapeleke watumishi kwenda kuhubiri Injili nchi za nje, wapi, mahali popote, anakupa gari haraka kwa sababu umempa sababu. Wangapi umenielewa hapo? Kwa hiyo omba kwa sababu, ukiwa na malengo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata leo na sisi tutaomba kwa nini? Kwa malengo. Bwana Yesu asifiwe. Hatusiombe tu, maana Biblia imesema msiwe kama Mafarisayo ambao wakiomba wanapayuka payuka tu, watu hawasikie kwamba ni waombaji. Hapana, kuna namna ya kuomba na malengo mbele za Mungu. Kwa hiyo maombi yetu yote hatujajibiwa kwa sababu hatuna malengo. Tunaomba kwa tamaa zetu, wala hakuna malengo ndani yetu. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe kitu, jambo la pili, usiombe kitu kwa tamaa. Nikisema kuomba kwa tamaa, kwa mfano umenunua gari, pastor amenunua gari, na mimi naenda mbele za Mungu, nipe na mimi gari, maana pastor amenunua gari, natamani niwe na gari kama pastor. Mungu atanipa? Hawezi kunipa kwa sababu ni tamaa, ni wivu uko ndani yangu. Sasa unapokwenda mbele za Mungu, unapoomba kitu, omba ukiwa na malengo kamili, lakini omba, lakini sio kwa tamaa, ukiwa na maoni yako binafsi, ukiwa na sababu ya kuomba hicho kitu unachokuomba, unachoenda kuomba. Kwa hiyo usiombe kwa tamaa. Fulani amenunua nyumba na unatamani kununua nyumba, hautakaa upate, kwa sababu unanunua kwa tamaa. Haujui mtu amepataje hicho kitu alichokipata, lakini naona kitamani hivyo. Kuna mtu mwingine mmoja akifungua biashara hapo, jirani akiona na yeye anakuja kufungua hapo. Hiyo ni tamaa. Muombe Mungu akupe mahali pa kufungua nini? Biashara. Usije kufungua mbele yake ili kumkomesha asipate wateja. Mungu hawafanikishaji watu kama hawa, wana mwisho wao. Kwa hiyo omba wewe mwenyewe, tafuta majibu kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine ni kutubu na kuacha dhambi. Usipotubu na kuacha, hauwezi kupata kile unachokitaka, wala huwezi kukiona matokeo ya kile unachokiomba. Kwa hiyo lazima unatubu, unakuja kwa Mungu, unakaa, unamwambia Mungu, nimekosa 1 2 3, naomba unisamehe. Alafu namwambia nisaidie kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye atakayekuwezesha kufanyaje? Kuacha. Biblia imesema kamwe hamtazitimiza tamaa za nini? Za mwilini. Tamaa ni nyingi za mwili. Tamaa ni nyingi sana. Kutamani mali, kutamani mtoto wa mtu mwingine, kutamani vitu vya mtu mwingine. Yaani unakuwa na tamaa nyingi ambazo hazina faida. Kwa hiyo sasa hatutaweza kufanya kuacha wenyewe kama Mungu hajatusaidia. Unapotubu mwambie Mungu, siwezi kuacha, niwezeshe kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ngapi tuko pamoja? Jambo lingine, ili uweze kujibiwa maombi ambayo utayaomba siku zote mbele za Mungu, omba kulingana na neno la Mungu. Tafuta maandiko yanayohusiana na kile kitu unachokwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chochote ambacho utaomba ambacho hakiko ndani ya hili neno la Mungu. Hakuna. Kwa hiyo ili uweze kujibiwa, omba ndani ya mistari ya neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, unataka uponywe ugonjwa, unamwambia Mungu, wewe umesema kwamba unaniponya magonjwa yangu yote, Zaburi 103 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unatafuta mistari ambayo inakuongoza. Kama una njaa katika familia yako, unamwambia Mungu, wewe umesema ni mkate wa uzima, njoo unipe chakula. Ukamwambia pia, ukampa mfano, ukamwambia kuna mwanamke mmoja alikuwa hana chakula. Ilikuwa ni wakati cha ukame kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Yoshua kipo pia. Utakuta alikuwa kwenye mji fulani unaitwa Sarepta, hana chakula, alikuwa anakufa njaa na watu wengi walikuwa wamekufa kwa sababu ya njaa. Yeye akaomba. Sasa mwambie pia, ulimpa yule mwanamke chakula, na mimi naomba unipe nini? Chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mkate wa uzima.
Ni kiongozi, ni mshauri katika mambo yote. Omba kulingana na neno la Mungu. Kwa hiyo tafuta mstari unaohusiana na hiyo, alafu mwambie ulisema mwenyewe kwenye kitabu fulani kwamba ombeni nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Huyo aliyesema ombeni mtapewa, si ni wewe Mungu? Naomba unipe. Ataacha kukupa? Kuna ushahidi, na Mungu asemagi uongo, na amesema anaangalia neno lake ili aweze kutimiza. Kama hilo neno halipo, hawezi kutimiza. Bwana akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwa haraka ili tuweze kumaliza. Lakini jambo lingine la tano ni kufunga na kuomba. Biblia imesema kuna mambo ambayo hayatawezekanika pasipo kufunga na kufanyaje? Na kuomba. Kwa maana yeye shetani anakesha usiku na mchana kuhakikisha hutafanikiwa. Kwa hiyo inakubidi ujinyime chakula kama tulivyojinyima chakula hapa, tukasema tusinywe chai, tusinywe maji. Kuna tumepewa maji hatujagusa. Kwa hiyo tusifanye chochote, tuhakikishe kwamba tunalia na nani? Na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kujibiwa lazima ufunge na kuomba. Unajua kuna mambo mengi ambayo umetamani miaka mingi ili Mungu akupe, lakini hajakupa. Umeomba sana lakini hajakupa. Ulipungukiwa neno moja tu, kufunga na kuomba. Hilo tu ndio limepungua. Kwa hiyo inabidi uwe mtu wa kufunga na kuomba. Kuna mitume walifunga, Yesu mwenyewe alifunga. Ndio maana ukisoma hapa kwamba mara Roho akamtoa aende nyikani, akakaa huko siku ngapi? Hali chakula, na alikuwa anajaribiwa na nani? Na shetani. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hapa, shetani akamletea majaribu. Sio Yesu mwenyewe ni Mungu, lakini anatuonyesha mfano kwamba lazima ufunge. Yeye mwenyewe kama anafunga, kwa nini sisi tusifunge? Hapo kwenye maombi, lakini bado anajaribiwa na shetani. Shetani hamuacha, anamfuata nyuma. Anamwambia unajiita mwana wa Mungu, fanya hivi, fanya hivi. Lakini kwa kuwa alikuwa na neno la Mungu ndani, alimshinda shetani. Je, wewe una neno? Muulize mwenzako, una neno ndani yako? Kwa mfano shetani sasa hivi akakujia, utamjibu na neno gani? Unaweza kumjibu? Shetani anaogopa neno, maana neno ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo lazima uwe na neno ndani yako. Unapoingia katika maombi ya kufunga na kuomba, shetani anainuka juu yako, lakini hataweza. Bwana Yesu asifiwe. Hataweza kukushinda katika majaribu yako. Maana ukisoma nafikiri kitabu cha Korinto wa pili, fungua namalizia. Korinto wa pili 10, mtu ukipata tufungua. Korinto wa pili 10 mstari wa 6, Mungu soma.
Wakorintho 10 mstari wa 6 tasoma. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu. Mtu
Amina. Hapo sasa ni 10, Wakorintho wa kwanza 10:12. Korinto wa kwanza 10 mstari wa 12. Na nisome, taendelea kufungua. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 12. Anasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Wewe unajidhania kwamba umesimama, angalia usianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya nini? Ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alipokuwa jangwani akijaribiwa na Ibilisi, Mungu hakumwacha ajaribiwe zaidi.
mpaka ashinde, bali yeye Mungu mwenyewe alimsaidia kulingana na mstari huu. Hautajaribiwa kupita unavyoweza. Jaribu lako linapokuja ni saizi yako, na Mungu akiona jaribu ni zito, anakupa na mlango wa kushinda ili uweze kumtukuza nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hilo naamini kwamba ukifunga maombi yako yanajibiwa. Nguvu ya maombi ni kama hivyo fuatavyo, mambo mawili. Maombi yana nguvu. Kwanza, maombi inafanyika kama silaha yako. Kwa hiyo kama maombi ni silaha, kila adui anapoinuka, kwa sababu umeomba, hawezi kukushinda. Silaha ya Mkristo ni maombi. Silaha ya hapa Kenya ni jeshi na silaha zingine kama mabomu, sijui risasi, sijui nini, ni silaha ambazo zinatulinda kama wanadamu, zinalinda nchi. Lakini silaha ya Mkristo ni maombi na neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili Mkristo, najua vita viko katika ulimwengu wa roho. Vita ya Ukristo inaanza kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo kama vita inaanza kwenye ulimwengu wa roho, lazima huyu mwanadamu awe na neno rohoni, lakini awe muombaji. Akiwa muombaji, vita inavyoinuka, maana nani, maombi ni silaha, anaweza kupigana. Hakuna namna ambayo tunampinga shetani isipokuwa tunampinga kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema kwenye kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 7 na 8 akasema, basi mpingeni, basi mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Akasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Hatuwezi kumpinga kwa kuambia nenda. Hapana, tunampinga kwa kuomba kwa bidii. Maana amesema ombeni bila kukoma. Akasema aombaye kwa bidii, aombaye wafaa sana akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Oh, maombi ni silaha yetu ambayo inatulinda. Hakuna namna ambayo shetani anakutokea usiku, anakunyonga, anakufanya mambo mengi, anakuharibu. Lakini ukiomba unakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huwa mnaomba wakati mnalala. Wangapi wanakuwa wanaomba saa wanalala? Unaogopa kunyoosha maana siku ile hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi huwa hatuombi saa tunalala? Hiyo najua hakuna mtu atanyoosha. Sasa Mkristo kamili lazima awe anaomba masaa yote. Unaamka asubuhi unamshukuru Mungu kwa kukulinda usiku. Unamwambia kuongoze siku nzima. Mchana unafika mahali unamwambia Mungu, unaongea na Mungu. Unamwambia endelea kunilinda, endelea kunisaidia. Usiku ikifika unamshukuru kwa sababu ya mambo yote ya mchana. Alafu unamwambia tena, naomba unilinde usiku huu wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunafanya hivyo eh? Maombi ndio itatulinda sisi Wakristo, hakuna kitu kingine. Utashangaa ugonjwa unakuja kwako, utashangaa majaribu yanakushinda, utashangaa kazi inaharibika, utashangaa mambo mengi yanakuharibikia. Kwa nini hauombi na wewe ni Mkristo? Kama Yesu aliomba, wewe ni nani usiombe? Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi yanabadilisha mambo mabaya kuwa mema. Maombi yanabadilisha mambo mabaya kuwa mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia kipindi cha Esther, Esther alikuwa ameandikiwa na Wayahudi wote wauawe. Lakini alipoingia kwenye maombi ya siku 3 aliweza kubadilisha ile kifo kuwa kuishi tena. Si waliishi? Badala ya kuuawa si waliishi? Na adui ndiye aliyekufa, si ndio? Adui ndiye aliyekufa. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi ya kumuomba Mungu, adui anakufa, adui anashindwa, alafu wewe unaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi yanafanya mambo yasiyowezekanika kuwezekanika tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama yanafanya mambo ambayo hayawezekani, unajua Wanaisraeli walifika katika jangwa, wakaona mbele kuna maji, wakaona nyuma nani anakuja? Adui huyo Farao. Walipoomba, Musa alipoongea na Mungu, maana hakuongea tu hivi, aliomba. Alipoomba, njia zimetokea kwenye bahari. Ilikuwa inawezekana njia itokee? Hapana. Walipofika mahali wakawa na kiu, maji hayapo, lakini kuna mawe, kuna mwamba mkubwa sana huko mahali. Maji yalitoka kwenye nini? Kwenye mwamba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitawezekanika kwa maombi, vitu ambavyo ulikuwa unajua haiwezekani. Hata kama unataka ghorofa, ndege, utanunua kwa sababu maombi yanafanyaje?
Yanabadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Mungu. Kwa hiyo wakati huu ambao tunaenda kuomba, lazima uamini kile unachokiomba na unajua unayemwomba ni nani? Ni Mungu. Na Mungu amesema nayaweza mambo yote. Je, kuna jambo lolote asiloliweza? Yeye ameuliza swali, na hakika hakuna, maana mambo yote hayo amefanya, na maombi sasa yataenda tusaidie, kwa kuwa tumejua maana maombi ni nini. Kila mmoja tutasogea mbele za Mungu na tutamuomba Mungu. Mungu, tusimame wote. Tumesikia neno la Mungu, na hapa kila mmoja ataenda kusogea mbele za Mungu. Mungu ameshayasikia maombi yetu saa nyingi sana. Tulipoanza tu kumaanisha, Mungu ameshayasikia. Anangoja tu sauti zetu zitoke aweze kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo tumesema tutamuomba Mungu. Kwanza tulisema tutaombea kanisa letu, tutaombea hili kanisa la Rongai kwa ujumla, manake tutamwombea mchungaji, tutaombea watumishi wote, wazee wa kanisa, tutaombea Wakristo, tutaombea mambo yote ndani ya kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaombea hili kanisa pia, Mungu alipanue liwe kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Iwe kubwa, lijae mpaka kule, mpaka tukose nafasi. Inawezekana. Tulisema kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa nani? Mungu. Sasa nataja tu, kwa hiyo ushike vile nataja. Tumesema tuombee viongozi wa kanisa, tumesema tuombee wazee wa kanisa, tumesema tuombee Wakristo, lakini pia tuombea kanisa hili liweze kupanuka, liwe kubwa. Na liwe kubwa kwa kujengwa, lakini pia liwe kubwa kwa watu kufanyaje? Kujaa. Wangapi wanaamini? Mimi naamini itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Aombaye afaa aombe kwa imani na itawezekana. Kwa hiyo tutamaliza hilo, alafu tutaongea tena mengine. Ni mambo matatu tu ambayo tutayaomba. Wewe shika kama vile nilivyokuambia. Kwa hiyo tutasogea mbele za Mungu tena kuabudu kwa dakika moja, alafu kila mmoja aombe. Usinyamaze. Hukuja hapa kunyamaza, ulikuja kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Funga macho yako. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana
Alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana.
oh yote,
Yanawezekana.
oh yote,
Yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana.
oh yote,
Yanawezekana.
maombi yetu.
Yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana.
Basi nenda mbele za Mungu, omba sana kwa bidii, usinyamaze, omba kwa bidii, omba kwa sauti, ongea na Mungu wako. Hakuna siri mbele za Bwana. Omba naye, ongea naye, kwa sababu anasema kila mmoja anayekiri kwa kinywa chake, yeye yuko tayari kwa ajili yake. Kwa hiyo hebu ongea naye kwa ajili ya kanisa hili, ili Mungu aweze kupanua kanisa. Mungu wa Nazareti aliye hai, wewe ni baba yetu na sisi ni wanao.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wetu na sisi ni wanao Jehova.
Tuko hapa ee Bwana, tunaomba juu ya watumishi wa kanisa, tunaleta kanisa hili mbele za uso wako.
Katika jina la Yesu Kristo tunakuja kwako saa hii Mfalme, tunaomba Bwana ukasimame ndani ya kanisa hili Jehova.
Asante kwa sababu ya mchungaji, asante kwa sababu ya Wakristo hawa, asante kwa sababu ya wazee wa kanisa, asante kwa sababu ya kila mmoja.
Tunaomba Bwana ukasimame ndani ya kanisa hili Mfalme. Naomba Bwana Mungu wa rehema ukaachilie uamsho, ukaachilie uamsho ndani ya kanisa hili kwa jina la Yesu Kristo.
Ee Bwana, endelea ee Bwana, tunahitaji usamehe dhambi zao zote, watakase ee Bwana kwa damu yako ya thamani.
Nasogeza Wakristo wote mikononi mwako, nasogeza madhabahu mfalme wa ajabu, na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo.
Endelea kuwaimarisha ee Bwana, ili Mungu apate kukuona wewe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Ninachokuomba Yesu Kristo, usiwache kabisa.
Endelea kuwaimarisha ee Bwana, endelea kuleta roho ya uamko ndani yake, endelea kuleta roho ya amani ndani yao, endelea kuleta roho ya baraka ndani yao, endelea kuleta roho ya neema ndani yao, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Ninaomba Bwana wafunike, ninaomba Bwana watetee kwa kila jambo wanalolifanya Jehova, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako yatosha Jehova, nguvu zako zatosha Mesia, kwa damu ya Yesu. Tembea Bwana, Tembea nao Mfalme, kanisa hili la Rongai Bwana naleta msalabani, mahali ulipomwaga damu yako, kasema imekwisha kazi ya kuua mwanadamu.
Funika Bwana, funike Bwana, mfunike Bwana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Asante kwa sababu Mungu wewe unaenda kuombea na kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Yesu, nami naleta kanisa hili mkononi mwako Bwana, funika kanisa lako Jehova, funika kanisa hili kwa damu ya Yesu Kristo, inua kanisa hili tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Mungu ongea na Mungu, omba.
Inajua Bwana mahali ulipo yote yanawezekana. Inajua Bwana mahali ulipo hakuna jambo litakaloshindikana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia damu ya Yesu Kristo, damu ya Kalvari iliyonena mema, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu, karibu Roho Mtakatifu, karibu wasaidie watu wako ili waweze kuvuka ng'ambo nyingine katika jina la Yesu. Nguvu yako, nguvu yako ukaachilia ndani ya kanisa ili Mfalme, kwa damu ya Yesu Kristo, kila aliyeingia mahali hapa Bwana asitoke tu kama alivyoingia, asiingie na kutoka hivyo hivyo. Jehova, naomba Bwana badilisha maisha yake Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Ondoa ukawaida ndani yao, ondoa udesturi ndani yao, ondoa Bwana, maana unaweza Jehova, kwa jina la Yesu Kristo, badilisha maisha yao ya kimwili na hata kiroho.
Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu mtakatifu
Tunachoamini kabisa Bwana Yesu, mahali ulipoingia unabadilisha mambo yote kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Tunastawi kimwili na hata kiroho. Tunakuona Bwana ukitupigania ndani ya kanisa letu, ndani ya watoto wetu. Jehova, utaenda kutustawisha na kutuinua zaidi na zaidi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Inapinga kila ufalme wowote ambao shetani amekwisha kuinua kwa ajili ya kuharibu watu wako, inakwenda kuvuruga huo ufalme kwa jina la Yesu. Kila kikao kilichopangwa kule kuzimu ili kuharibu kanisa hilo, inakwenda kuvuruga hicho kikao kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Natuma makombora ya moto, natuma makombora ya moto, natuma makombora ya moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako yatosha, Mungu wa rehema, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea sifa zote, maana unaenda kutenda Jehova.
Damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Tunakuamini sana Jehova,
Mungu, ombea wale watu ambao hawajaokoka waweze kuokoka na kuja katika kanisa hili pia. Mungu mtakatifu, sema mazao ni mengi, lakini wavunaji ni wachache.
katika jina la Yesu. Jehova, tunajua Bwana unaweza. Kuna ambao Bwana hawajaokoka, Bwana ukawaokoe, Bwana ukawaokoe waliofungwa na yule ibilisi, naomba ukawaokoe sasa, ili waweze kuja kanisani.
Walete, waokoe katika giza, waokoe katika dhambi, fungue, wape neema katika jina la Yesu. Walete ee Bwana, wasikie neno lako, wasikie nguvu yako, wakuone wewe Bwana, maana unaweza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Inaenda kuwafungua kwenye kamba walizowafunga, minyororo iliyowafunga inakwenda kukata hiyo minyororo kuanzia sasa. Minyororo ambayo shetani amewafungia inakwenda kuikata sasa, ili waweze kuja kanisani kukuabudu wewe Mungu wetu katika jina la Yesu.
Mungu, heshima ni yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Heshima ni yako Bwana, maana unaenda
Ee Mungu wa rehema, roho ya kukatisha tamaa, roho iliyowafanya wakakaa nyumbani, waliokatishwa tamaa, Jehova ukawatie tena moyo, ukawainue tena kwa upya, ili waweze kuja mahali hapa Jehova, maana umesema Bwana, tumekupasa kukuabudu wewe, maana wewe ni Mungu wetu katika jina la Yesu.
heshima ya Yesu Kristo tunawarudisha, tunawarudisha, tunawarudisha katika jina la
Tena ukasema Mungu ni roho, na wamwabudu wewe imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yesu, tazama wanapokosa kukuabudu Jehova, wanakosa nafasi kubwa hapa duniani katika jina la Yesu,
Kuombea, tuombe kwa ajili mwili Mungu atupe kazi za kufanya ili tuweze kumtolea sadaka. Mungu apanue kazi zetu, abariki kazi ya mikono yetu. Hata wale ambao hawana kazi, Mungu awape kazi, wapate kitu cha kumtolea Mungu, wapate vitu vya kulea familia na jamii zao. Wanaenda kwa Mungu kwa ajili ya kazi, kumwomba Mungu atupe bariki kazi zetu, lakini pia awape kazi wasio na kazi, atubariki tuweze kumtolea sadaka za kumtosha, za kumfurahisha. Mungu asante kwa sababu
katika jina la Yesu.
wewe ni Jehova.
Tunafungulia kazi.
Umesema kwamba tusije mikono mitupu kwenye nyumba yako, na sisi hatuna kitu katika jina la Yesu, hatuna chochote.
Kuna wanaotafuta kazi Jehova, naomba Bwana ukafungulie kazi. Kuna Mungu wa rehema waliosoma, e Bwana, lakini hata Mungu wa rehema, roho ya kukataliwa inawaandama.
Bariki kazi ya mikono zetu, bariki kazi zetu, bariki mikono yetu, bariki mikono yetu, bariki miguu yetu, bariki akili zetu, ili Mungu tupate kukutolea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu, naomba ukaondoe roho ya kukataliwa. Wamesoma kabisa, lakini roho ya kukataliwa, e Bwana, inawaandama. Naomba Bwana Yesu ukawafunike. Naomba Bwana Yesu ukawape kibali. Naomba Bwana Yesu ukawafungulie milango.
Tunaomba utupe sadaka ya kutolea, utupe sadaka ya Bwana, tupe cha kutolea e Bwana.
Naomba Bwana Yesu ukawape kazi katika jina la Yesu Kristo. Maana kusoma kwao walisoma ili wapate kazi katika jina la Yesu.
Wale wasio na kazi ukawape kazi, wabariki e Bwana, ili Mungu kuonekana katika jina la Yesu wa Nazareti.
Ukaachilie kazi, ukaachilie kazi Mungu wa rehema, na wale wasio nao kabisa Jehova, naomba ukawasaidie, naomba ukawafungulie milango ya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Kila ofisi watakaoingia wakubalike kwa jina la Yesu.
Neema yako
Roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
maana wewe Bwana, Kuza biashara zao, bariki biashara zao, bariki maisha yao
Oh Bwana, tunajua kabisa kazi zinatoka kwako. Tena ukasema utabariki kazi ya mikono yetu. Yesu, tunajua kabisa kazi ukishatupa unatupa kabisa na unaibariki Jehova.
katika jina la Yesu.
Kupitia hiyo kazi unatubariki, kupitia hiyo kazi tutakutolea sadaka, kupitia hiyo kazi Jehova tutakutumikia kwa furaha. Maana tukikosa kazi tutakuwa na manunguniko ndani yetu. Jehova, ukaachilie kazi ndani yao, ukaachilie kazi ndani ya kila mmoja. Maana hata Bwana tukikosa kazi ya kufanya, Jehova atakufika mahali hapa Bwana, tutakuwa na manunguniko. Maana familia zetu wataishije pasipokuwa na kazi? Jehova, tusaidie Mungu wa rehema, wafungulie milango Jehova, mfungulie kila mmoja Jehova biashara.
Asante Mungu.
Anayefanya biashara Jehova ukabariki biashara yake, anayefanya ofisini Jehova ukabariki kwa damu ya Yesu Kristo, anayelima shambani Yesu ukamfungulia milango kwa damu ya Yesu Kristo.
Wewe Baba
Maana tunajua kabisa Bwana wewe ndio unaibariki katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu Kristo, usituache Bwana, hatuna la kukutolea. Mifuko yetu imekuwa tupu, haina kitu. Utupe cha kukutolea Mfalme. Tubariki watoto wetu wasome, tubariki maisha yetu wapendeze, tubariki tupate mavazi, tubariki tuje mbele za uso wako tukiwa tumependeza. Tubariki ee Bwana, ili Mungu tupate kuwa na heshima mbele za uso wako. Sisi ni watoto wako na wewe ni tajiri. Tutapata wapi pasipo wewe Mungu? Wewe umesema nchi na vyote vijazavyo ni mali yako. Hivyo e Bwana, sisi ambao ni wanao na wewe ndiye baba yetu, tuna mapungufu mengi katika maisha yetu. Tunaomba utupe uwezo wa fedha wa kutolea sadaka na kufanya maisha yetu yapate kwenda vizuri, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu, omba kwa ajili ya watu ambao wamekata tamaa, watu ambao wamerudi nyuma, watu ambao hawana matumaini tena. Hebu omba kwa ajili ya hilo, ili Mungu afanye kitu kwa ajili yao, Mungu apate kuwainua, Mungu apate kuwatembelea, kwa sababu msaada pekee unatoka kwa Mungu. Mungu mtakatifu, wewe ni
katika jina la Yesu.
tunakuomba usimame, tunakuomba utusaidie.
Bwana Yesu, naomba ukawainue tena waliokata tamaa
Tunahitaji kwako peke yako, tunahitaji ushindi kwako.
katika jina la Yesu. Kuna wale waliokata tamaa na waliokatiwa tamaa.
Naomba utusaidie,
Bwana, naomba Jehova ukawakumbuke tena, ukawakumbuke tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kumbuke watu wako, usaidie, usiwache Mfalme.
Naomba Bwana ukawainue tena mahali popote walipo.
Haleluya, haleluya,
Yesu, kawatembelee saa hii.
katika jina Yesu.
Tembea Bwana ukawaguse, tembea Bwana ukawainue tena. Tia miguu yao nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tia mikono yao nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Mwili wao mzima ukawatie nguvu ili waweze tena kutembea katika jina la Yesu. Pengine wamekata tamaa hata kiroho, pengine wamekata tamaa hata kimwili. Yesu, naomba Bwana ukawainue tena kwa upya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Finyanga tena maisha yao kwa upya kwa damu ya Yesu Kristo. Wamebaki tuna huzuni, wamebaki wakihuzunika kila mara kwa jina la Yesu. Naomba Bwana Yesu ukawainue tena, ukawainue tena, ukawainue tena, na wainua Kalvari, mahali ulikomwaga damu yako ukasema imekwisha kazi ya kumwokoa mwanadamu, nami namuinua, namuinua yule aliyekata tamaa. Kama yuko mahali hapa, namuinua Kalvari, namuinua Kalvari. Damu yako inatosha, damu yako inatosha. Ndio maana ukaimwaga Yesu katika jina la Yesu. Ripo saka uko uweza wa ajabu
Hebu ombea familia yako. Kila mmoja ana familia yake hapa. Ombea familia yako, ongea juu ya familia yako. Pasipo Mungu haitakwenda kusonga mbele, lakini kwa kuwa Mungu yupo, utamuomba, ataisaidia familia yako. Hebu omba kwa ajili ya familia yako, ombea watoto wako, ombea wazazi wako, ombea ndugu zako, ili Mungu aweze kuwatembelea. Wewe ni Baba mtakatifu, umetupa ndugu zetu.
katika jina la Yesu. Familia zetu tunazinua tena Jehova.
Baba, tupe familia, endelea kuilinda, endelea kuitembelea, endelea kusema nasi, endelea kuongoza, endelea Bwana kubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu, Mungu wa rehema, watoto wetu tunawainua, tunawainua Jehova. Naomba Bwana ukawainue watoto wako Jehova. Wazazi wetu tunawainua Kalvari, watoto wetu tunawainua Kalvari.
Asante kutulia, tutaenda kukutukuza.
Oh Bwana, wazazi wetu, baba na mama na ndugu zetu Jehova, tunawainua Kalvari Jehova. Familia zetu, wake zetu, kwa jina la Yesu tunawainua Kalvari.
Tunajua kabisa Bwana, tunapopatwa na shida tunakukimbilia wewe Yesu, nasi saa hii tunakukimbilia wewe, maana hatuna msaada kwa mwingine isipokuwa ni wewe tu. Familia zetu zimekwama Jehova, pengine ni uchumi umeyumba. Yesu katuinue tena katika jina la Yesu. Pengine labda ni maelewano ndani ya nyumba, oh Bwana ukawainue tena watu wako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pawepo na maelewano kati ya baba na mama kwa jina la Yesu Kristo, kati ya mama na watoto. Oh Bwana Mungu wa rehema, ukalete maelewano tena katika jina la Yesu. Oh Bwana, pengine amani imekosekana, hata hawaelewani tena ndani ya nyumba kwa jina la Yesu. Bwana ukalete amani, ukalete amani ndani ya familia hizo, ukalete amani, ukalete furaha, ukalete amani ipo saka katika jina la Yesu,
Jambo la mwisho tutaomba ili Mungu atupe uwezo wa kutushindia majaribu. Tuomba Mungu atuweze kutusaidia kushinda majaribu kama alivyomsaidia Yesu, basi huyo Roho Mtakatifu azidi kuwa pamoja na sisi katika kila jaribu tutakalolipita. Mungu awe msaada wetu na atusaidie sisi sote kama kanisa. Mungu tusaidie, wewe ni baba yetu.
katika jina la Yesu.
Hatutaweza kushinda pasipo wewe.
Bwana, wewe ni Mungu wetu, wewe ndio unayetusaidia kushinda majaribu, wewe ndio unayetuinua, wewe ndio unayetuwezesha.
Tunahitaji ushindi. Tusaidie maana katika jina
Hatuwezi wenyewe kabisa, tumekubali, tumesarenda, hatuwezi kushinda majaribu pasipo wewe kutusaidia.
tunahitaji.
Tushike mkono Jehova. Tazama wengine Bwana saa hii wanapitia mahali pagumu sana. Naomba Bwana ukawainue, naomba Bwana ukawashindie, naomba Bwana ukawatetee. Bwana, pengine wengine wametengwa na familia zao, wengine wametengwa na ndugu zao, wengine wamekosa hata na chakula. Bwana Yesu katushindie, Yesu katushindie, Yesu katushindie, ripo saka, Yesu katushindie kama ulivyomshindia Yesu. Bwana, na Yesu tushindie saa hii, tushindie majaribu, tushindie majaribu tena wakati huu wa korona. Bwana tushindie, magonjwa mengi yamesiru humu duniani, pengine yamekuwa ni jaribu letu. Yesu tusaidie tuweze kushinda kwa jina la Yesu. Wengine hata Bwana wametengwa kabisa kwa jina la Yesu, kwa ajili ya jina lako. Lakini Yesu, najua Bwana utawashindia. Tushindie majaribu, washindie vijana, washindie wababa, washindie wamama, mahali pote wanapopita. Maana wanasema unapotoa jaribu unatoa na mlango wa kutokea. Kwa jina la Yesu, wape mlango wa kutokea, wape mlango wa kutokea. Kuna watu wanajaribiwa, ipo. Kuna watu wanapitia kwenye majaribu, kuna watu wanapitia kwenye majaribu mazito sana, lakini Yesu anaenda kuwashindia saa hii. Yesu amekuona, ndio maana amemtuma mtumishi wake akahubiri habari hilo neno. Oh Jesus. Yes, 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 yes. Ukawashindie Bwana, washindie, wape nguvu za kushinda, wape nguvu za kushinda, maana Bwana wewe ndio unayetusaidia katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa sababu ya siku hii ya leo. Asante kwa sababu ya siku nzima. Ni siku ambayo siku ya 21 ya mwezi, na wana wa Israeli katika siku ya 21 walikuwa wanakutana na kuongea na wewe. Hata sasa nasi tumekutana hapa, e Bwana, tumeongea na wewe juu ya kanisa, juu ya maisha yetu binafsi, juu ya baraka zako e Bwana ziwe juu yetu, juu ya roho zetu, juu ya nafsi zetu. Tumeongea na wewe e Bwana kuanzia asubuhi tumefunga mpaka mchana huu wa leo e Bwana. Tunakushukuru maana e Bwana, tunaamini ya kwamba yote tuliyokuomba umeenda kuyasikia, umeenda kuyajibu, umeenda kuyabariki. Kila neno ya kila mmoja alilotamka hapa, najua kwamba Mungu umeenda kulisikia, maana wewe ni Mungu ambaye sio kiziwi, unasikia, na wewe sio kipofu, unaona. Ee Bwana, na mkono wako sio mfupi, unaweza kutusaidia. Baba, wewe ni mwema. Tunashukuru kwa sababu ya maombi yote tuliyoyaomba. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye amefunga yuko mahali hapa, na hata yule ambaye hajafunga, ee Bwana, na tumekuwa pamoja. Ee Mungu, tunakuomba kila neno aliloomba mbele za uso wako usiliache liende bure, ee Bwana, bali ee Bwana ukalijibu sawasawa na mapenzi yako. Mimi naamini ya kwamba ee Bwana wewe ni mwaminifu ambao unaangalia neno lako ulipate kulitimiza. Umesema kwamba tuombe na sisi utatupa. Umesema kwamba tukutafute na wewe unapatikana. Tumekutafuta kwa njia hii ya kufunga na kuomba, na sisi Bwana tunaamini kwamba umepatikana kwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kujibu maombi haya tuliyoleta mbele za uso wako, ili wakati kama huu Bwana tuwe na furaha na ushuhuda mkubwa kwa mambo ambayo umeenda kuyatenda. Wewe ni mtakatifu, mtie kila mmoja nguvu aliyoko mahali hapa, ili aweze kufika nyumbani. Bariki vyovyote ambavyo tutaenda kushiriki kwa ajili ya kufungua siku hii ya leo. Tunaomba yeye Bwana utusaidie, tunaomba ziwe baraka, zikawa uponyaji. Tunaenda kutumia maji kama damu yako, tunaenda kutumia vinywaji kama damu yako, ikaponye maisha yetu e Bwana, na vyakula kama mwili wako, ili Mwokozi wa rehema tukapate kuwa na uzima tena tena na tena kwa damu ya Yesu Kristo. Heshima ni yako, kwa sababu ndani yetu tutatuletea umoja, ndani yetu tutatuletea amani, ndani yetu tutatuletea furaha, na maisha yetu yapate kubarikiwa na wewe, katika jina la Yesu. Neno lako umesema katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 13 na 14 ya kwamba tukiomba neno lolote kwa jina lako wewe utalifanya. Umesema mstari wa 14 ya kwamba tukiomba neno lolote kwa jina lako Baba atatupa, ili Mwana Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Na sisi Mungu tumeomba kwa jina lako Yesu Kristo, tunaomba ukatupe haya yote tuliyokuomba na hata yale mengine ambayo hatujanena mbele za uso wako, lakini unajua haja za mioyo yetu, nenda ukayajibu Baba. Wewe ndiye msaada wetu. Umesema kwamba tukakuite siku ya mateso na utatupikia na sisi tutakutukuza. Nasi Mungu tunaamini kwamba maombi haya umeyasikia. Utukuzwe e Mungu Baba uliye Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Twasema asante kwa Mungu wetu, twasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele
Milele
na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Zako zadumu milele na milele.
Basi tumefika mwisho, tumshangilie Mungu kwa makofi mengi, sababu naamini amekuwa pamoja na sisi. Wangapi wanaamini Mungu amesikia maombi yake? Hebu mshangilie tena huyu Mungu. Nami naamini ya kwamba kila tulichokiomba Mungu amesikia na haachi sauti zetu ziende bure. Amesikia na atatujibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki mtakapoenda sasa, muendelee kula vitu vyenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana, Mungu awabariki.
Neno